Ni wakati wa patanisho na
Emmanuel Khaemba ambaye anasema wamekuwa katika ndoa kwa miaka 10. Miaka 10 ni investment ya miaka mingi. Alafu wamekosana. Bimko yake anamshukushuku, inaonekana ako na mpango wa kando, lakini atakuwa akituelezea mambo yako vipi. Wacha tumtafute Bwana
Please enter your complete PIN number.
Emmanuel Khaemba, 47 years, mke wake ana 33. Boss wangu anasema this is good age difference. But mi nasema age is nothing but a number. Haya, simu imeingia bila shida yoyote. Najua niko na my super producer Bwana Emmanuel.
Yes.
Habari ya asubuhi Khaemba.
Ni njema labda yenu.
Ni nakupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Hebu niambie kwa kifupi nini imefanyika wewe na mke wako baada ya miaka 10 katika ndoa?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9 mimi nilitoka kwenda kazi. Alafu niliporudi nilikuta mke amechukua vitu vya nyumba ameenda naye na watoto.
Ameenda na watoto wote?
Watoto wote wanne.
Okay, kwa hivyo ni mwezi wa 9 unasema.
Mwaka jana.
Hauwezi kumbuka saa?
Ilikuwa Jumatano tarehe 21.
Na saa
Saa ilikuwa kama saa 2 asubuhi
ndio aliondoka.
ndiye aliondoka.
Wewe ulikuwa umeenda kazini. Na sababu yake kuondoka hujui?
Ninajua kidogo
Anasemaje? Ni nini sababu yenyewe?
alikuwa ananishuku, yani unajua hali kama inakuwa ngumu, anakushuku eti pesa huwa ukipeleka mahali fulani, lakini si hivyo, ni hali ngumu tu.
Hali ngumu ya maisha. But Khaemba, vile unavocheka, between me and you, hii pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Hii pesa si kuwa napeleka mahali, ni kwa nyumba tu, mahitaji tu ya nyumba.
Kwa sababu Khaemba, unasikia mke akisema kwamba anakushuku. Wanawake unajua wako na akili nyingi sana kutushinda sisi wanaume. Na akianza kukuambia anakushuku kuna kitu. Sasa we Khaemba, hebu niambie kabla sijampigia mke wako, kwa sababu ataleta labda madai mengine alafu hujaniambia.
Okay.
Niambie tu ukweli, hii pesa ulikuwa unapelekea nani Khaemba?
Nilikuwa nimeshika mtu mahali
Unaona sasa Khaemba? Yes, ehe.
lakini sasa vile nafikiria watoto wangu, nataka tu nikae naye na watoto, sitaki mambo ingine sasa.
Sasa huyu mtu ulikuwa umeshikilia yuko wapi kwa sasa?
Hapo tu, lakini nimekaa chini nikafikiria, hapana, maisha mimi naendelea kuzeeka, lakini naona mbele sitakuwa na wasaidizi.
Ah, kwa hivyo umeamua sasa unataka familia yako.
Nataka nikae na familia yangu.
Okay, na mara ya mwisho umeongea na mke wako ni lini?
Najaribu kuongea lakini ni karibu matusi tu, lakini sijaona matunda mazuri.
Na wacha nikuulize, ulikuwa umemlipia mahari?
Nililipa kidogo.
At least wazazi wake wanakujua.
Wananielewa.
Okay.
Yes.
Khaemba, unakaa mtu wa raha sana wewe. Vile unacheka cheka.
Sivyo.
Unakaa ni mtu wa raha sana. Anyway, Khaemba, wacha nimpigie mke wako, nisikie atasema nini, tujaribu kuona kama mtapatana, sawa? Lakini umeachana na mpango wa kando kabisa, sio?
Sasa ni kuangalia tu watoto na pipi, sitaki mambo ingine.
Na tangu aende umekuwa ukimtumia kitu?
Sasa yeye yes, ali
Umekuwa ukimtumia kitu?
sijamtumia kitu, lakini nilikuwa natumia mama yake mwenye aliachia watoto. Maana aliwacha watoto kwa, alafu akaenda anaenda Nairobi kutafuta kazi.
Asalala. Yaani alikuja Nairobi. Kwa hivi sasa bado yuko Nairobi?
Sasa sijui kama angali Nairobi, nilitaka tu kujua ni msimamo wake ni upi.
Unataka kujua msimamo eh?
Yes.
Haya, usikate simu. Wacha baada ya dakika kama 2 tutakuwa tukimpigia mke wako tuone kama mtaweza kurudiana. Ni sawa?
Asante.
Haya. Khaemba amekubali mambo yake. Manuel uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Haya, subiri nimtafute mke wako Nafula tuone vile mtaweza kuangaziana.
Aya, sawa.
Please enter your complete PIN number.
Emmanuel ananifurahisha, yeye amekubali kwamba alikuwa na mpango. Hiyo ndio, ukishakubali makosa yako basi inakuwa rahisi, lakini ukikataa kataa haina maana hata kidogo. Hello? Hello?
Naomba nakusikia.
Nafula.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri eh?
Eh.
Sasa mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu mume wako anaitwa Emmanuel Khaemba. Sijui kama unamfahamu.
Ah, simjui wrong number.
Sandrine.
Simjui.
Haujui Bwana Khaemba?
Yes.
Eh,
Huyu ni mke wako?
Ni huyo.
simjui.
Nafula.
Yes.
Simjui wrong number.
Fanya hivi Nafula.
Si mimi.
Najua ni wewe.
Ah, sio mimi.
Sio wewe.
Hiyo namba ni wrong.
Alipeana wrong number.
Eh.
Na mbona anasema ni sauti yako Khaemba?
Yes.
Huyu ni mke wako?
Ni yeye.
Niko na
Hebu msalamie tusikie. Hebu zungumza naye.
Yes, Sandrine Nuria, habari? Sandrine. Halo. Habari.
Ote, acha mchezo wako hiyo. Mimi niko na mambo yako, mimi nilikataa kitambo. Unajua niko kazi wewe.
Oh.
Oriena.
Sandrine, okay, ni sawa nakuelewa. Emmanuel nyamaza. Sandrine. Ni vizuri kama labda ulikataa mambo yake, uniambie tu labda utaki mambo yake ili tumalize habari. Eh?
Unasikia nini?
Uh-huh.
Sikatai kwa bwana wangu, si ndio?
Alikuwa bwanako, okay?
Kwa bwana wangu, lakini si bwana wangu, hata sitaki patanisho yake mimi ni.
Unajua vile ameniambia? Amesema kwamba ndio kuna siku alikuwa labda anapeana pesa nyumbani alafu akaacha kupeana pesa ukaanza kumshuku kwamba ana mpango wa kando.
Si kupeana pesa, acha nikwambie.
Uh-huh.
Watoto wanne, utapeana 300 per month. Yaani kusaidia watoto wanne.
Amesema mna watoto wanne lakini alikuwa anapeana 300 per month.
3 months per 100 per month. Sasa ngine month ingine ipita asipeani. Hiyo ni pesa unaweza mbele, sema mbele ya watu.
Ati 100 per month.
300 per month na hata ingine ipita hajapeana. Hiyo ni pesa.
Na kabla,
Alafu watu wako shule private school, watu watatu. Mmoja ndiye ako nyumbani anahitaji maziwa.
kwa hivyo watoto wako private school.
Private school anapeana 300 per month, pengine ingine ipite. Hiyo itasaidia ule mdogo mwenye ako nyumbani wa 3 years ya kunywa maziwa, ama atasaidia wenye wako shule wasome, ama itaosha sabuni ya uniform zao.
Oh, kwa hivyo hii sentry ndio ilifanya ukaondoka.
Si ifanye nikaondoka. Alikuwa na madharau, akawa anacheza mpaka na watu wadogo kwa area, na watolea anatoa masuruali huko.
Anacheza na mpaka watoto wadogo.
Watu wadogo kwa hiyo area tu moja hiyo, mpaka hata siheshimiwi, mpaka nikafanya tena mhakimisha acheze nao kabisa.
Okay, nakuelewa Bi Nafula. Kwa hivyo yeye amekuwa anasema kwamba amejuta, na nimemuuliza kama alikuwa na mpango wa kando, akasema ni kweli alikuwa nao, lakini sasa hivi amejifikiria alikuwa anataka mrudiane.
Si moja mpaka na wamama wazee anataka aingie kwa mapati yao na asitoke. Sasa huyu ni mtu aina gani? Serious?
Ati?
Si mmoja anahitaji mpaka wamama wakubwa, anawaambia sikiendania kwa mapati yako hiyo sikatoka, wananiambia hizo story ndio naambiwa nikitembea.
Yaani mpaka mama wazee.
Mama wazee akiniambia tu akiingia kwa mapati yake hatatoka. Imagine.
Na uko nyumbani na mimi hata kwanza mimi ni mdogo kwake, aje anakaa mzee kabisa na mimi ni msichana.
Naona uko na 33 na yeye yuko na 47, 14 years difference.
Imagine sasa hapo ukiona mtu mzee kama huyo anakufanyia kitu kama hiyo utahisi aje?
Kwa hivyo sasa hivi, kwa hivyo hii msamaha ambaye anataka wewe huna haja nayo.
Sina hata kidogo, hata watu awasaidie asiwasaidie, akiwasaidia watoto kumbuka aliwasaidia, asipowasaidia ati kwa juu yangu ni shida yake. Watoto ni wake, akitaka ajibike, akitaka aache.
Haya, Emmanuel, unasikia vile mke wako amezungumza?
Yes. Nasikia.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho kwa sababu mimi sitaki maneno mengi, sitaki kukosana na Sentry na amekubali kuzungumza na sisi. Hebu mwambie maneno unataka kumwambia.
Nakusikia.
Sandrine.
Nakusikia.
Mimi ningali nakupenda. Tulitoka mbali. Yote yenye nasema hiyo ni ya ukweli na ni sitarudia tena. Ni hivyo tu.
Nimekwambia ni sawa, sijakataa. Utanipenda kuzalia watoto. Hiyo ni sawa, nimekubali kupendwa, sijakataa.
Ningali nakupenda.
Sentry, umekubali kupendwa?
Nimekubali kupendwa watoto, sio ni kweli?
Ni kweli ehe?
Lakini sasa kurudiana wala kuishi na yeye tena haiwezekani hata siku moja.
Kwa hivyo mambo ya kurudiana nayo umekataa.
Ni mambo ya kunipenda nimekubali, lakini kurudiana nimekataa.
Kurudiana there is no chance at all. Huwezi mpatia nafasi nyingine Sandrine?
Siwezi hata kidogo. Ni mingi sana nimempea nafasi. Nimempea nafasi ya kwanza nikiwa na watoto wawili.
Ehe.
Sasa hii ya pili niko na watoto wanne. Sasa ukiona kuna chance nyingine kweli?
Auoni ni kama anaweza kuwa amebadilika kwa sababu unajua nimemuuliza vizuri sana, nimemwambia hakuna vile bibi anaweza toka kwa ndoa bila makosa, na akasema ni kweli yeye alikuwa ni mtu wa mpango wa kando na hapo ndio pesa yake ilikuwa inaenda. Kwa hivyo sasa hivi amejiangazia, akaona kwamba ana waste time, angetaka kurudiana na wewe. Auoni kwa
Acha nikwambie aje. Mimi nakaa kwa boma nachunga, nalinda watoto, nalinda hizo ng'ombe, naenda kuchunga ng'ombe. Lakini ukiamka unapata ng'ombe nje imefunguliwa imeenda soko na kuambi. Akitoka ukimuuliza anakuambia kwani niende kufunga mama yako kwa boma ya mama yako ndio nauliza ama nilifungua yako. Hata shilingi 100 hata 200 hautaiona. Ni ng'ombe zote imeuzwa kwa mwaka mmoja.
Yaani alikuwa anaenda kuuza ng'ombe na upati hata shilingi moja kwa hiyo ng'ombe ameuza.
Na hata kwambi ukiamka unapata ng'ombe yenye anachunga nje hakuna moja. Na kisema ukikaa tena miezi 3 na kuamka unapata ng'ombe nyingine hakuna. Funguo na ng'ombe ulifunguliwa mama yako kwa boma yenu. Mama yako amelalamika ng'ombe yako imepotea. Ama ni yako imepotea. Ng'ombe tatu. Kwa vile kwa miezi ngapi hata si mwaka.
Khaemba,
Yes.
Mimi ndio
ndugu yangu, umeuza ng'ombe ukamaliza na hata mke wako hujamletea hata shilingi, ndugu yangu.
hakuna hata moja.
Nilikuwa nampatia, nilikuwa nanunua chakula kwa nyumba, lakini siko sasa. Mara hii kama anarudi, akirudi nikiuza tutakuwa tunaambatana na yeye.
Khaemba, sasa una ng'ombe ngapi kwa boma?
Saa hii siko ine.
Ziko 4.
Yes.
Na Sentrin,
Na
wewe msimamo wako ni vipi? Manake Khaemba analia kama ameleta tena ng'ombe wanne pale, anataka urudi.
umeona aje? Nilimpa chance ya kwanza nikachana na ile kwa nikaenda Nairobi. Sasa kwenye rudi kwake tukaanza kuishi kidogo, nikaongezea watu wawili na ni yule wawili wa kuforsiwa. Sasa hapo ndio aliingia training ya mateso kabisa. Hivyo ndio nishamsoma, nishamuelewa,
Oh, baada ya kupata watoto wanne akaanza kukutesa sasa.
Na sasa hata akawa nilio chance nilimpea nikarudi, alisema nilileta mwenyewe, hata si kwa mahali pa kuenda. Sasa ndio alipata training kabisa, nishaimjua, nishaimtry.
Nakuelewa Nafula, lakini sasa wacha nikuulize Nafula, maanake time pia inakwenda. Auoni kwamba huyu jamani kama amebadilika, umpatie nafasi nyingine moja tu ya mwisho? Moja tu ya mwisho, akiharibu basi yeye ndio atakuwa amejilaumu, kwa sababu unajua kwa patanisho kuna watu karibu milioni 10 wanawasikiza sasa hivi, na wewe umekaa kwa ndoa kwa miaka 10 na mna watoto wanne, unataka kuanza maisha mengine
Nimempea muda mrefu sana hiyo chance. Hata kama ni makesi za boma za familia nimekaa na nimechoka. Na nilisema the last time nikaa naye kwa kesi tunafanya kesi, labda niwe mochari ama niwe odi, sijielewi. Nishakataa kesi yake kabisa, yani vile tu nimekuheshimu serious.
Kwa hivyo wewe tayari umekata tamaa kabisa, utaki mambo ya Emmanuel.
Hata kidogo, niligive up kitambo sana.
Kwa hivyo akioa mke mwingine aje kwa boma ujali.
Sina tashwishi na yeye tena. Nitamruhusu.
Emmanuel,
Yes.
nimejaribu kwa uwezo wangu mimi na ujuzi wangu wa miaka 14 kwa hii patanisho, lakini inaonekana Nafula ni kama hataki mambo yako.
Yeah. Okay, sawa.
Sasa hebu mwambie maneno ya mwisho kabla tumalize.
Sendrin. Sendrin.
Nakusikia?
Anakusikia, endelea.
Halo?
Endelea, anakusikia.
Nilikuwa nakupuuza lakini saa hii ukirudi shughuli za boma kama ni miradi pesa tutakuwa tunapatana tu na hiyo na wewe, hakuna kitu ingine, ni hiyo tu. Sawa?
Ni sawa, nimemsikia.
Ah, okay, na wewe Sentry mwambie mambo ya mwisho mkimaliza.
Hello?
Yes, nakusikia.
Mimi nakwambia mimi sina shida na wewe, hata ukiwa bibi hata kitaka wewe wangapi, mimi ni get free. Are you free from today?
Wow.
Okay, sawa.
Wow, wow. B Nafula.
Yes?
Asanti sana kwa kuzungumza na Radio Jambo, nimeshukuru sana.
Yeah.
Bwana Khaemba, I hope umelearn kutoka kwa hii mambo.
Yes. Nimeelewa.
Yes, sasa wewe tafuta mke mwingine na pia usimtreat kama vile umetreat Bi Nafula, ni kweli?
Sawa, asante sana.
Na nawatakia kila la heri, lakini ujue watoto ni wako, lazima uwasupport.
Haya, asante.